Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari za burudani, matukio, lakini pia na taarifa tofauti tofauti zinazojitokeza duniani kwa ujumla, tunazohakikisha Hatua TV inakufikishia mahala popote pale ulipo, ili uwe moja kati ya watu ambao wanatakiwa kufahamishwa, kujulishwa, lakini pia kupewa taarifa hizo mahala popote pale walipo. Tumekuwa tukipokea maswali mengi sana lakini pia comments nyingi kuhusiana na mwanadada Anjella wa Konde Music Worldwide. Ni habari ya kusikitisha kidogo unaposikia taarifa hiyo mara kwa mara, unaposikia messages zikijirudia kila uchao na watu wakitamani kufahamu kitu kutoka kwako, ukiwa ni moja kati ya vyombo ambavyo wameviamini, alafu usiwe na majibu ya moja kwa moja ama usiwe na majibu yaliyonyooka, huwa inakuwa ina disappoint sana ama inakatisha tamaa sana. Lakini ukweli ni kwamba kumekuwa na story nyingi sana juu ya ukimya wa mwanadada Anjella, kitu ambacho kimetufanya Hatua TV kuchimba kidogo na kwenda kutafuta kwamba ukweli uko wapi na kwa nini kweli Anjella amekuwa kimya. Je, ni kweli anaumwa amelazwa? Je, ni kweli hali yake si rafiki, yupo ndani? Ni kweli mguu umeanza kumsumbua? Majibu yote hayo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu ili kukusogezea karibu wewe rafiki yetu, wewe mwanafamilia, lakini pia mdau wa Hatua TV. Jambo la msingi ni kuambatana sambamba nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili niweze kukujuza na kukuelewesha moja kwa moja kwamba ni nini kinachoendelea kwa upande wa ndugu yetu, dada yetu, rafiki yetu, mwanamuziki wetu, msanii wetu ambaye tunafahamu game ya Bongo Flava ina dada wachache sana kwenye game. Hivyo wanapojitokeza na kuonekana kama kina Anjella ni lazima tuwa support, tuwaunge mkono, lakini wanapokuwa kimya na story nyingi kuenea mtaani, pia ni vema kufahamu ni kitu gani kinachowasibu. Hivyo usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kwenda nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili uweze kujua kinagaubaga na ukweli ni kwa nini Anjella amekuwa kimya na amekuwa kimya kwa muda gani. Kwanza kabisa mwanzoni mwa mwezi wa 8 iliibuka story kwamba Anjella mguu umeanza kumsumbua tena. Kwa wewe ambaye hufahamu kwamba Anjella yupoje, ni kweli Anjella anasumbuliwa na mguu. Moja kati ya miguu yake miwili ana tatizo la kuvimba, tuseme mguu unavimba na unaonekana kabisa una nyama kuliko mwingine. Na hili tatizo halijaanza tu labda baada ya kuingia Konde Music Worldwide, hapana. Ni tatizo ambalo alikuwa nalo tangu muda mrefu na kitaalamu waliwahi kulizungumzia mara nyingi kwamba linaitwaje. Na uzuri ni kwamba inasemekana ni tatizo ambalo amehangaika nalo muda mrefu, kapambana, lakini kutokana na hali duni ikawa ni ngumu na watu wengi walikuwa wanamdharau kumuingiza kwenye game kwamba hawezi akamsaini, hawezi akamsaidia kwenye muziki kwa sababu ya muonekano wake, lakini pia kwa sababu ya ule mguu ambao watu walikuwa wanauchukulia kama ulemavu, kitu ambacho ni kibaya sana. Na ndio maana Harmonize akasema wewe njoo tufanye kitu kizuri, na aliahidi mbele ya wazazi wake kwamba atajitahidi kumtunza Anjella kama mdogo wake na atajitahidi kufanya naye kazi kama mdogo mtu. Lakini pia sambamba na hilo aliweka wazi pia kwamba atamsaidia kwenda kufanyiwa matibabu nje ya nchi ikiwa hapa ndani matibabu itashindikana. Na kitu kizuri ni kwamba baada ya kusign tayari alishamwanzishia clinic pale hospitali ya taifa Muhimbili, na ni moja kati ya watu ambao walipongezwa sana kwa wakati huo kwa sababu alikuwa anahudhuria clinic Anjella mara kwa mara Muhimbili, anapimwa na kupewa baadhi ya maelekezo ambayo sometimes majibu yanaweza kaasiri, lakini kikubwa tulishaona kwamba Harmonize amejitahidi kwa nafasi yake. Sasa likaja kurudi tena kwa kasi sana mwanzoni mwa mwezi huu, huku akisema Anjella anaumwa, yuko serious na watu waliahidi kumpeleka India hawajampeleka na stuff kama hizo, kwa alisemwa sana Harmonize. Na baada ya maneno mengi sana kuenea, Anjella akaona namna pekee ya yeye kuokoa jahazi hili ni tarehe 23 ambapo akaja akapost ujumbe wa sensa na kusema kwamba yuko tayari kuhesabiwa, ikiwa ni kipindi ambacho ni cha campaign, watu wakiendeleza campaign za sensa, na hii ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Utakuja kugundua baada ya kuposti hapo alikuwa ameshakaa muda mrefu kidogo kabla hajaposti, na alikaa nyuma toka mpaka tarehe 5 huko ya mwezi wa 8 ambako aliposti. Lakini pia kabla ya tarehe 23, tarehe 20 pia aliweka post ambayo alishukuru ndugu jamaa na marafiki kwa kuendelea kumsupport, ambako nyimbo yake ya Kioo ilifikisha streams milioni 5 katika ukurasa wa Boomplay, ambayo hii ni nyimbo aliyomshirikisha Harmonize, inaitwa Kioo, bonge moja la goma, na ni nyimbo ambayo ilitoka vizuri kabisa na ilipokelewa na mashabiki kwa kiwango kikubwa, huku pia mpaka upande mwingine ambao hawasapoti walimpongeza ubora wake, lakini pia mabadiliko ambayo aliyafanya Anjella kwenye Kioo. So aliweka tarehe 20 akionyesha kwamba ni tayari imeshikisha jumla ya streams milioni 5, si jambo dogo. Sasa huu kimya ambao amekuwa nao Anjella, kutoposti mara kwa mara, kutoonekana labda hata Insta live, lakini pia kutoonekana kwenye events tofauti tofauti ambazo zinawahusisha wasanii tofauti tofauti, pia ndicho ambacho kimekuwa kikitengeneza maswali mengi sana kwa baadhi ya watu, kimekuwa kikitengeneza maswali mengi kwa watu tofauti tofauti, huku wakijiuliza mpaka wengine unaonaga comment, unaweza kuposti content inayomhusu Harmonize, mtu chini anakuja kuandikia swali, vipi kuhusu Anjella? Je, ni kweli Anjella anaumwa na nini kinachoendelea kumhusu Anjella? Ukweli ni kwamba Anjella ni kweli ana tatizo la kusumbuliwa na mguu, lakini mpaka sasa Konde Music Worldwide hajaweka wazi ni anapitia hali gani ama yupo katika hali gani, japo kuna watu ambao wanasema walimuona akiwa Muhimbili. Hii iko wazi, ni kwa sababu ni matibabu ambayo kama management wanayalipia na alishaahidiwa kufanyiwa kitu kama hicho, japo kelele kubwa iliyopo sasa ni juu ya Anjella kupelekwa India kutokana na kwamba tayari alishaahidiwa. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kukumbuka na kuviheshimu sana, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba maisha huwa yanaendelea kila siku, maisha yanafanyika kila siku, na kila mmoja ana nafasi yake na namna ambavyo anaishi. Kizuri ninachokipenda ni kwamba Anjella amekuwa ni mtu ambaye akimheshimu na anamheshimu sana Harmonize muda wote. Amekuwa akimuita brother na amepigania sana. Pia yeye mwenyewe alikuwa anatamani kumuona Kajala arejee katika maisha yao hasa ambayo anaishi na Harmonize, kwa sababu anadai kipindi ambacho anapokelewa Konde Music Worldwide, basi Kajala na Harmonize walikuwa wote, na amewahi kuthibitisha kwamba kuna kipindi alishawahi kuishi kwa Harmonize, I mean kwa Kajala, kipindi Harmonize mambo hayajakaa sawa, na yeye mwenyewe Anjella amewahi kukaa kwa Kajala baadhi ya siku. So ni mtu ambaye alimsifia kuwa ana moyo mzuri na ana moyo wa kujali. Sambamba na hilo, amekuwa akisupport sana kitu ambacho anakifanya Harmonize kwake, na mbali na maneno mengi ambayo watu wanaeneza, lakini bado amekuwa mtu wa kutulia, wa kunyamaza na kuheshimu maelekezo ya kaka mkubwa na kuheshimu maelekezo ambayo anapewa na Harmonize. Mimi niseme tu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, mambo mengi ambayo yanakuwa yakiendelea sometimes ni uzushi, ila ukweli ni kwamba kweli Anjella anasumbuliwa na mguu. Hilo ni tatizo ambalo kila mtu analijua na aliahidiwa ndio kwenda India, lakini waliona kwanza waanze na madaktari walioko nchini, kwa sababu tumeshuhudia surgery nyingi, upasuaji mwingi mkubwa ukifanyika ndani ya taifa la Tanzania kupitia vitengo mbalimbali vya hospitali ya taifa Muhimbili, na surgery kubwa zimekuwa zikifanyika. So let us wait, tutapata ile official announcement ama tangazo la wazi ama taarifa ya wazi kutoka Konde Music Worldwide. Tutahakikisha inakufikia. Najua mmemiss Anjella, mmemiss vibe lake, mmemiss kama msanii wenu, lakini pia tusilazimishe mambo na kutoa taarifa ambazo hazina uhakika. Subiri muda ukiwa tayari, ama tukipata taarifa yoyote kutoka katika chanzo cha kuaminika, tutahakikisha unafahamu. Hatua TV with you everywhere. Usisahau subscribe, turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo.